Shirika la Afya Ulimwenguni linapendekeza mama kumnyonyesha mtoto kwa angalau miezi 6 na maziwa ya mama pekee baada ya kuzaliwa. Lakini bado kuna baadhi ya changamoto zinazomkumba mama zinazopelekea baadhi ya kina mama kutomnyonyesha mtoto kwa miezi 6 na maziwa ya mama pekee. Kila mwezi Agosti kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7, dunia huadhimisha wiki ya kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji. Na hii leo kwenye kipindi cha Afya Bora niko naye mtaalamu wa lishe bora ambaye atatusaidia kuelewa zaidi mada hii ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama pekee kwa mtoto mchanga, ili kukusaidia wewe kama mama ama mtu ambaye anaishi na mama ambaye ananyonyesha, ili kuweza kujua umuhimu wa kumnyonyesha mtoto kwa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 baada ya mtoto kuzaliwa. Mimi ni Faith Ndeto na kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Karibu sana. Sasa nitampisha mgeni wangu jioni ya leo aweze kujitambulisha, alafu tuweze kuanza mada yetu rasmi. Karibu sana. Naomba uambie mtazamaji jina lako, alafu mahali ambapo unafanya kazi. Kamera yako ndo ile.
Kwa majina naitwa Charity Paul na kazi nafanya Machakos Level 5 Hospital.
Na unafanya pale kama mtaalamu wa lishe bora.
Nafanya pale kama mtaalamu wa lishe bora. Hiyo ndiyo kazi.
Hebu tuelezee tu mtazamaji ili aweze kujua lishe bora ni nini. Tuelezee tu kidogo kazi yako inahusiana na nini?
Yeah. Kazi yangu inahusiana na lishe bora, vile ambavyo unaweza kutunza afya yako kwa kula chakula vilivyo na virutubishi vinavyostahili ili ujiepushe na magonjwa, ama kwa wakati wa magonjwa chakula lishe ambayo unastahili kuitumia. Yes.
Na najua unafanya kazi sana na kina mama ambao wamejifungua.
Yes. Na eneo langu sana la kufanya kazi ni katika ward ambayo inaitwa maternity unit ambayo inashikana na NBU. Na hapo wamama nawafundisha kuhusu kunyonyesha mtoto. Yes.
Hebu tuanze sasa. Tunajua kwamba madaktari wanapendekeza ama wahudumu wa afya wanapendekeza unyonyeshaji wa miezi 6 bila chochote kingine, mama kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6 kwa maziwa ya mama pekee. Je, tuelezee unyonyeshaji, kwa sababu unyonyeshaji sio tu kumpa mama mtoto tu kujua kunyonya. Tuelezee, tunaposema kunyonyeshaji tunazungumzia nini, ama breastfeeding tunazungumzia nini?
Yeah. Tunapoongea juu ya kunyonyesha mtoto, jambo la kwanza mama anastahili kufahamu ni umuhimu wa kunyonyesha mtoto. Na umuhimu wa kunyonyesha mtoto ni kwamba maziwa ya mama iko na virutubishi vinavyostahili ili yule mtoto aweze kukua vizuri. Virutubishi inamaanisha food value, ile nguvu katika yale maziwa. Kwa hivyo umuhimu, kunyonyesha mtoto, mama ni sharti ajue ule umuhimu pia. Kama mfano pia inapatia mtoto IQ, ule ufahamu wa werefu. Inaweza kuwa class na kuna a lot of advantages kwa sababu ya kunyonyesha mtoto. Lakini labda tu niseme juu ya hizo mbili kwamba iko na antibodies ama iko na kinga. Maziwa mama iko na kinga ya kumlinda mtoto asipatikane na magonjwa. Hasa wakati huu kuna baridi, unamwepusha na pneumonia. Ile kinga inampatia mtoto nguvu kupigana na magonjwa na maradhi ya hewani. TB inaweza kuweko, homa kali wakati wa corona, mambo kama hayo, mtoto anakuwa na kinga ya kumtosha kuepukana na magonjwa. Yes.
Kuna ingine pia nimeweza kuona baadhi ya umuhimu za kumnyonyesha mtoto, inampa pia muda wa mama na mtoto kuboresha uhusiano wao.
Yes. Pia kuna hiyo. Kuna mengi sana ambayo inasaidia mtoto wakati ananyonya. Hata mtoto anaponyonya inapatia mtoto bonding, ule uhusiano wa karibu mama na mtoto. Hata wengine ukinyonyesha bila kumpatia mtoto chochote, haumpatii mtoto maji, ile huanga tunaweka glucose, inasaidia kwa upande wa family planning. Kama mama hatampatia mtoto chochote kabisa, hivyo inasaidia. Hata pia umuhimu mwingine kwa mama ambaye ako na virusi vya ukimwi, usipompatia mtoto chochote, yule mtoto umemhifadhi na umemlinda, zile virusi hazitampata, hazitamletea ugonjwa wa ukimwi.
Kwa sababu umemweka kando na vyakula vingine ama vinywaji vingine.
Kwa hivyo unataka kumaanisha kwamba kama mama ana virusi vya ukimwi na anaendelea kunywa madawa ya kukinga na amempata mtoto ambaye hana hivyo virusi, lakini anamnyonyesha, asipompea chakula kingine chochote kwa miezi 6, inasaidia pia kuongeza kinga yake.
Yes. Yeah. Jambo la kuelewa ni kwamba yule mtoto kuna dawa anapewa prophylaxis, na mama pia kuna ile dawa anakunywa. Kwa hivyo mama akijiepusha na kumpa mtoto maji, wengine wanapeanga gripe water, wengine wanapea watoto Scott emulsion hizo. Ukiepusha na hizo vitu vya mapema huanga tunawapa watoto na vyakula, virusi vile hazitampata mtoto. Yes.
Kuna wakati baada ya mama kujifungua, wakati mwingine wanasema hana maziwa ya kutosha, kwa hivyo mtoto hawezi kupata yale maziwa ambayo anahitaji. Hapo mama mnamsaidiaje?
Huanga tunasaidia mtoto pale hospitalini, mtoto akizaliwa pale labor ward, huanga tunapenda kuingia wale watoto wanazaliwa before 30 minutes 1 hour, tunahakikisha mama ameanza kunyonyesha mtoto, kwa sababu ikipita 1 hour maziwa huanga production inakawia kutokea, lakini mtoto before that 30 minutes 1 hour production ya maziwa inakuanga very high. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba tumepitia pale, tumemwambia mama yule amejifungua hapo, nyonyesha mtoto, tunamwambia importance, na pia wakati anaenenda postnatal ward pia tunamfuata pale, tunaendelea kumwambia ni vizuri asichukue muda kabla anyonyeshe mtoto, after every 31 hour anyonyeshe mtoto, hapa production inakuwa vizuri. Lakini changamoto ambalo huanga tunapata ni wale wamama wamekatwa, wale wameenda post-caesar. Kwa sababu hapo kitambo ametolewa mtoto, mtoto amewekwa kando, naona 31 hour imepita, hapo ndio tunakuanga na changamoto. Kwa hivyo huanga tunatembea kwa hiyo ward, tunawasaidia, wanapewa vinywaji, na vitu kama hivyo. Yes.
Kwa hivyo unasema mama ambaye amefanyiwa upasuaji ili kumpata mtoto, kwa sababu umesema mnapendekeza kati ya dakika 30 na saa 1 baada ya kujifungua uweze kuanza kunyonyesha mtoto, ndio maziwa yaanze kutoka vizuri. Sasa saa moja likipita kunaweza kuwa na upungufu.
Exactly that.
Sasa baada sasa kama huyu mama amejifungua, amefanyiwa upasuaji, lisaa moja tayari limepita. Umetaja vinywaji ambavyo mnampa vinywaji kama gani?
Katika hospitali tunahakikisha amepata uji ya kutosha, amepata supu ya kutosha, vinywaji kama hivyo. Kwa sababu yule mama 6 hours lazima ziishe kabla hajakula na hajakunywa, ni ile drip. So changamoto inakuanga kubwa kitambo production ianze kuja ya maziwa. Lakini huanga tunawapatia huo msaada. Yes.
Mnapatia vyakula ambavyo vina virutubishi kama uji na supu.
Yes.
Ni vitu gani viko kwa hivi vyakula ambavyo vinamsaidia mama kuweza kupata maziwa?
Okay. Sasa baada ya hayo, it is not yet late. Bado yule mama hajachelewa. Awe alizaliwa kwa kukatwa ama ni mama alizaa vizuri, huanga tunawaambia vyakula ambavyo wanastahili kula. Kile chakula mama anastahili kula inastahili ikuwe na virutubishi kama 5 kwenda juu. For example, unaweza mwambia mama githeri yake kuna mahindi, kuna maharagwe, kuna avocado, kuna nyanya na kuna sukuma. Hizo ni virutubishi 5. Hatusemi mambo ya balanced diet kwa sababu tunapendanga kuambia kwa mikakati inayofaa. Kwa hivyo huanga tunawaambia vegetables ikuwe siku zote green vegetables iko kwa vyakula vyao because of iron. Sababu huyu mama alipoteza damu, yule mama maji alipoteza, yule mama kiumbe kiliumbika ndani yake, yule mama bado ndiye KCC anatengeneza maziwa. Kwa hivyo tunamwambia ni vizuri apate zaidi ya virutubishi 5 ili pia aweze kurudisha kile kimepotea, na yeye mwenyewe ametumika, mwili damu yake imetumika sana. Na pia ile miezi 6 mama aweze kukava ile miezi 6 na akikula hizo virutubishi, chakula iko na virutubishi aina 5, na aongeze kile kipimo vile alikuwa na kipimo alikuwa anakula kabla hajapata mimba, aongeze mara 2.
Kwa sababu ule muda wa miezi 6 ni muda mrefu, na ule mama ni sharti akule, yeye akuwe na nguvu yake mwenyewe, na pia apate maziwa ya kutosha, maziwa ambayo pia itakuwa na nguvu kulingana na kile chakula anakula. Yes.
Kwa hivyo umesema kwanza mboga ni lazima ziwe kwa chakula, ni lazima, na matunda pia, na maji pia kwa wingi.
Mboga ni lazima na matunda pia. Yes. Yeah, na maji. Asante. Maji hata kama anakunywa, sababu huyu mama anastahili akunywe soup, akunywe chai haina majani mingi sana, akunywe uji. Pia ijapokuwa anakunywa sana, pia anatakiwa akunywe maji glass 4. Mtu wa kawaida ni 6 to 8 glasses. Lakini huyu mama pamoja na kuwa ako na hizo vinywaji, anastahili pia akunywe glass 4 ya maji every day on top ya zile vinywaji. Yes.
Nimeweza kuona kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinapendekezwa wakati huu. Unasikia kina mama wanaambiwa kule biskuti aina fulani ambazo zinasaidia kuzalisha maziwa zaidi. Je, mtazamo wako ni upi kuhusiana na hizo biskuti?
Siwezi kupendekeza sana hizo biskuti. Unajua hizi vitu vingine ziko na a lot of preservatives. Na kama tunaweza, wakati kama huu kuna mvua ya kutosha, tuko na vyakula fresh, vyakula ambavyo tunapata katika mashamba. Vyakula zile tunapata zimetosha kutupatia maziwa ya kutosha. Ukule njahe, uchanganye na viazi na ukule vegetables zako. Hivi vyakula tulivyo navyo vinatosha. Hakuna haja ya kuenenda kwa hizo biskuiti ambazo ziko na preservatives na bado mama ananyonya, mtoto ananyonya yale maziwa. Vile vyakula tuko navyo kwa soko vinatosha kuleta maziwa. Yes.
Nimeweza kuona pia kina mama wengine labda kama hawajaweza kuzalisha maziwa hata baada ya kula hivi vyakula bado maziwa yako chini sana. Wengine wanageukia kutumia maziwa mbadala ambayo inanunuliwa dukani. Je, hiyo inapendekezwa pia ama inapaswa kutumika wakati upi? Ama ile inaitwa baby formula?
Kwa mama ambaye amejifungua vizuri kwa ile njia ya kawaida, in most cases hawa mama huanga hawana shida kabisa ya kupata maziwa. Lakini hao ambao wamepitia kukatwa, in most cases unaweza kuta kuna upungufu mwingi wa maziwa. Kwa sababu anaweza kuwa na ugonjwa, kuna ugonjwa unaweza kuwa kama PET, alikuwa na pressure katika mimba. Ama mwingine kulikuwa na ugonjwa imebidi apitie ICU na mtoto ako NBU. Mtoto kama huyo anapewa formula milk kitambo mama apone. Lakini mama amezaa kawaida hastahili kabisa kupatiwa formula milk unless mama ako na shida, ndio sasa tuitumie ile formula milk. Yes.
Hiyo formula milk inatengenezwa na vitu gani ama ni sawa tu na maziwa ya mama?
Maziwa ya formula iko na a lot of virutubishi vingi sana sana, lakini hauwezi fananisha na maziwa ya matiti, sababu maziwa ya mama iko na kila kitu kinachohitajika ili yule mtoto akue vizuri, even brain development in those 6 months, hizo exclusive kina omega 3 na zingine nyingi, ni mingi sana, ni karibu hata 20 virutubishi ambavyo viko katika maziwa ya matiti. Kwa hivyo inamsaidia hata in growth development, organ development, good growth, yani kule kukua kuzuri na kukua vizuri kwa yule mtoto. Yeah, kwa hivyo hauwezi fananisha.
Huwezi fananisha maziwa ya mama na hii nyingine ambayo ni mbadala ambayo inapeanwa kama mama hawezi kumnyonyesha mtoto.
Yes. Huwezi fananisha. Lakini tu still hiyo formula, kwa sababu hatuwezi mpatia mtoto maziwa ng'ombe, kwa sababu maziwa ng'ombe haina chochote, na saa ingine iko na a lot of bacteria. Inaleta bacteria haraka, inaleta magonjwa haraka sana kwa yule mtoto. Maziwa hii ya mkebe ni mzuri sana kwa mama, kwa mtoto ambaye mama yake ako na shida. Yes.
Kuna pia utafiti unaonyesha kwamba wakati mwingine mtoto kuanzishwa maziwa ya chupa mapema sana inachangia mtoto kuweza kutoafikia yale malengo ya kunyonyesha kwa miezi 6 na maziwa mama pekee. Je, kuna kitu chochote ambacho kinapelekea ama kuna kitu chochote kwenye chupa Ya maziwa ambayo watoto wakati mwingine wanapewa maziwa ambayo inafanya mtoto labda asizoee matiti ya mama, ama kwa mtazamo wako umeweza kuona ni vipi?
Hilo ni swali mzuri kabisa. One thing, ile maziwa ya chupa iko na kamunyonyi na bacterias huanga zina develop haraka sana kwa ile kamunyonyi. One thing, bacteria zinapo develop hapo alafu mama atumie ile mnyonyi, inaleta magonjwa mengi sana, hata otitis media. Mtoto anaanza kutokwa na usaha kwa masikio. Unajua iko na magonjwa mengi, kuhara, kutapika. Hivyo hata haturuhusu kabisa hiyo mtoto mama kutumia hiyo mnyonyi ama kutumia chupa kumlisha mtoto. Hiyo tumediscourage kabisa. Hata katika regulation, code of regulation, hiyo imeondolewa kabisa, si vizuri kabisa. Kwa mtoto ambaye ameachwa na mama, mama ako hospitali na hawezi, hanyonyi, nielewe, mtoto analishwa na kikombe, hata si kijiko, analishwa na kikombe. Tunamlisha na kikombe lakini sio chupa. Yes.
Kwa hivyo kati hizo miezi 6 kabla, baada ya miezi 6 ni sawa kulishwa na hiyo chupa?
Si vizuri. Hiyo hata katika sheria ya Kenya. Kuna sheria ilitoka juzi. Hiyo chupa isionekane ikitumiwa kwa mtoto yoyote yule. Kwa sababu ya hizo bacteria huanga zina form hapa na inaleta magonjwa aina mingi sana. Si kuhara, si kutapika, si otitis media, si vizuri kutumia kwa any time in life, wakati wote katika maisha ya mtoto. Hiyo iko discouraged kabisa, haifai. Yes.
Lakini sasa kuna kina mama ambao kwa sababu tunajua sheria za Kenya, mama baada ya kujifungua anapewa tu miezi 3 kama anafanya kazi kukaa na mtoto nyumbani. Sasa mama amerudi kazini. Ule mama, mtoto anahitaji bado kuendelea kupata maziwa ya mama. Pale changamoto sasa inakuwa labda mama anafanya kazi mahali ni mbali, mtoto anahitaji maziwa, hawezi mbeba mtoto aende naye kazini. Pale sasa utamsaidia yule mama aje?
Okay, hiyo ni swali mzuri. Huanga tunawasaidia kueleza hivi wakamulie mtoto na kile kinahitajika ama changamoto kubwa ni ule usafi. Kwa sababu anastahili akamulie mtoto, aweke kwa chombo cha plastiki na kabla hajatoka asubuhi anahakikisha mtoto wake ameshiba, alafu tunamsaidia kumkalkulatia kile kipimo mtoto anastahili apate after every 3 hours kitambo sasa yeye akuje kutoka kazini. For example, anampa 60, inamaanisha kama atatoka asubuhi na atarudi 6, ataacha maziwa ya saa 3, ya saa 6 na saa 9. Kwa hivyo atamlisha ule mtoto after 3 hours na tunamfundisha juu ya usafi. Kwa hivyo inawezekana. Yes. Na katika kampani zingine huanga wanatengenezewa mahali ambapo wanaweza kukamulia maziwa katika kampuni zingine, waweke kwa bottle, zile bottles, zile mikebe. So hilo ni jambo ambalo linatufurahisha siku hizi kwa sababu wanatengewa room. Na pia ni vizuri kwa kampuni ambazo hawajaanza kutengea wamama wanaonyonyesha, ni vizuri kuwatengea mahali pa kwenda kukamulia maziwa.
Hilo ni moja ambayo utaguzia kwenye mazungumzo yetu siku ya leo, kwa maana kauli mbiu ya mwaka huu ya wiki ya kutoa hamasisho kuhusiana na unyonyeshaji ni kumsaidia mama ambaye anafanya kazi kuweza kumnyonyesha mtoto wake kwa miezi 6 bila kuchanganya chakula kingine chochote. Kwa hivyo wanajaribu, kauli mbiu inalenga kuwafikia lengo la mama ambaye anafanya kazi kuweza kumnyonyesha mtoto wake hata akienda kazini bado mtoto anaweza kupata maziwa ya mama. Kwa hivyo tutaguzia kauli mbiu hiyo kwenye mazungumzo yetu siku ya leo. Mtazamaji, tunazungumzia leo umuhimu wa unyonyeshaji. Mwezi Agosti kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7, dunia huadhimisha wiki ya kutoa hamasisho kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji. Na hii leo tumekuwa naye ama ni naye kwenye studio mtaalamu wa lishe bora ambaye anafanya kazi kwenye hospitali ya Machakos Level 5, ambaye ni mtaalamu wa lishe bora na pia anafanya kazi na kina mama ambao wamejifungua, kuwasaidia kuweza kuelewa lishe yao na pia kuwasaidia pia kujua jinsi ya kumnyonyesha mtoto. Na kuelewa zaidi umuhimu wa kumnyonyesha mtoto. Tayari tumeguzia umuhimu, baadhi ya zile sababu ambazo zimepewa ni kwamba inampa ruhusa mama kuweza kuunda uhusiano mwema na mtoto wake. Pia inasaidia pia ubongo wa mtoto kuweza kukua vizuri na kumpa mtoto kinga anayohitaji kwa mwili wake na kumkinga na magonjwa mengine ambayo yanaweza kumpata kwa sababu yeye bado ni mtoto mchanga. Kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii. Niruhusu nichukue pumziko fupi, nikirudi tutakuwa tunaangazia kauli mbiu na pia changamoto za lengo la Shirika la Afya Ulimwenguni kuhakikisha kwamba kila mama anamnyonyesha mtoto wake kwa miezi 6 kwa maziwa ya mama pekee. Usiende mbali. Karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora. Siku ya leo tunazungumzia kuhusu umuhimu wa unyonyeshaji. Wiki hii kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 mwezi huu Agosti, dunia inaadhimisha wiki ya kutoa hamasisho kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji, ambapo Shirika la Afya Ulimwenguni linapendekeza mtoto kupewa maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 baada ya kuzaliwa. Kwenye awamu ya kwanza tumeangazia umuhimu wa kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6 pekee bila kuchanganya chakula kingine chochote. Sasa hivi tuangazie habari potovu ambazo zinaenezwa kuhusiana na kumnyonyesha mtoto. Kuna baadhi ya watu ambao husema mtoto hawezi kushibishwa na maziwa ya mama pekee. Je, hebu tuelezee hilo, ni kweli si kweli?
Hilo ni swali mzuri sana. Wengi huanga wanaamini hivyo, maziwa ya mama haitoshi, lakini nataka kukusaidia kwamba maziwa ya mama iko na maji ya kutosha, maziwa ya mama iko na virutubishi zote zinazofaa ili mtoto wako akue vizuri. Maziwa ya mama iko na mafuta ya kutosha, maziwa iko na vitamini, maziwa ya mama iko na minerals za kutosha. Na pia kama vile iko na virutubishi zote, hata maji iko nayo ya kutosha. Hivyo mtoto wako kwa miezi 6 astahili kupatiwa maji yoyote ile imewekwa glucose ama mengineo yako inamtosha.
Kwa hivyo yale maziwa yanatosha, mtoto hahisi kiu.
Mtoto hahisi kiu kamwe. Maziwa yako ina maji ya kutosha. Yeah.
Aha. Hebu sasa niulize, kuna baadhi ya kina mama ambao wakati mwingine wanahofu kwamba kumnyonyesha mtoto kwa miezi 6 itapelekea matiti, umbo la matiti kugeuka kwa sababu anamnyonyesha sana, ni kama litaanza kuanguka ama kusinyaa. Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Okay, hiyo iko. Wengi hawataki kupoteza shape. Anataka tu akawe awe na ile shape yake kama msichana. Lakini hilo ni jambo ambalo halifai, kwa sababu huyu mtoto anastahili akue vizuri, mtoto asumbuliwi na magonjwa, mtoto ambaye akili yake inapokea kile kinachohitajika. Hivyo mama yoyote ambaye anayenyonyesha mtoto anastahili ajue miezi 6 ni kipindi cha yule mtoto apokee virutubishi kutoka maziwa yake ili umwekee msingi mzuri wa maisha. Mama baada ya miezi 6 ama ule muda unataka kunyonyesha 2 years, ukitaka 3 years, usikuwe na shaka juu ya shape yako. Patia mtoto, baada ya hayo utaangalia shape yako. Patia mtoto kinachomfaa.
Je, mama asiponyonyesha, amezaa, mtoto yupo lakini hajanyonyesha, kuna hatari yoyote kwa afya yake ama kwa matiti yake?
Mama ambaye hajanyonyesha, labda mtoto ni mgonjwa ama mtoto akaaga, basi kile kinafanyika, matiti itafura maziwa kama hanyonyeshi yule mtoto. Ama wiki ya kwanza na wiki ya pili mama amekula vyakula vya kumtosha na akanywa vinywaji vya kumtosha, kwa hivyo matiti yakafura na maziwa. Kila mama anaweza fanya, Unaweza kuwa na chombo cha kukamulia maziwa ukiyamwaga, kwa sababu unaweza sikia hali kama malaria hivi, na wengine huwa wanapatwa na sijui kama hiyo ni Kiswahili sanifu ngae. So mama, wakati unasikia maziwa ni mingi sana, mtoto hamalizi, unaweza kamua ukiweka, ukitupa. Na pia ama unless mama mtoto alikuacha, kuna dawa unaweza andikiwa ya kukata ile flow ya maziwa. Lakini kama mtoto yuko, ni kumaliza mtoto hamalizi, kamulia tu mahali ukiyatupa yale maziwa. Yes.
Na pia kama unafanya kazi unaweza kuyahifadhi yale maziwa.
Okay. Kama mama umerudi kazi baada ya miezi 3 ama miezi 4, unaweza hifadhi yale maziwa. Unapotoka kazini, unapoenda kazini, mtoto wako anywe yale maziwa. Si lazima uyatupe, and especially kama wewe umeajiriwa. Yes.
Yale maziwa yanafaa kuhifadhiwa vipi?
Yale maziwa nataka kwanza ufahamu kwa room temperature, kama hauna fridge, inaweza kaa 8 to 12 hours. Ukiwa umeshakamua, hata kama huna fridge usikuwe na wasiwasi. Kwa room temperature inaweza kaa 6 to 12 hours, not even 8. Tuseme 6 to 8 to 12 hours. Na yale maziwa unatakiwa uhifadhi hivi, kuwa na bucket ambayo unayaweka. Ukikamua unaweza kuwa na calibrated cups. Kama mtoto wako inastahili umwachie 80 mils, kikombe kimoja 80, kwa kikombe kingine 80, kikombe kingine 80. Kwa sababu yule ambaye umemwachia yale maziwa haitawekwa kwa sufuria ili kwamba ashike moto. Ni sufuria itawekwa maji, yakichemka, yule ambaye anaangalia yule mtoto anaweka yale maziwa ikiwa kwa kile chombo cha plastic, nusu dakika ama dakika inapoteza ile baridi, alafu mtoto anapewa na kikombe, lakini si kijiko na si kwa ule mpira wa mnyonyi. Yes. Alafu pia unakuwa na baketi ingine hapo, zile vikombe mtoto ametumia unaviweka ndani, usichanganye vyombo hizo na vyombo zile zingine za nyumba. Ukiwa na bucket yako unaweka hizo vyombo zingine na unafunika zile zimetumika. Mama akitoka kazini atajioshea.
Kwa hivyo hapo mnasisitiza usafi, usafi wa hali ya juu.
Usafi kabisa Wa hali ya juu.
Kwa sababu pia umesema kwamba nadhani maziwa ya mama kwa sababu ya zile virutubishi ambavyo viko navyo, bakteria inaweza kupendelea yale maziwa pia.
Yes. Kwa hivyo tuna hamasisha juu ya usafi sana. Yule ambaye ameachiwa yule mtoto, kabla hajaanza kuhandle chombo cha mtoto ama kumfeed, anawe mkono, na pia yale maziwa mama aliacha yafunikwe kabla hajaenda, yafunikwe, na pia iwekwe kifuniko kingine juu kama ni katika ile bucket. Alafu sasa mtoto inawarmiwa kama vile nimesema awali. Yes.
Kuna wakati mwingine labda mama anaweza kupatikana na kidonda hivi kwenye chuchu lake pale anaponyonyesha. Hapo unampa wasia upi?
Yes. Yeah, hilo ni swali mzuri. Haistahili upatwe na kidonda kwenye titi. Hii sehemu inaitwa chuchu. Hii sehemu black areola inaitwa chuchu. Haistahili hicho kidonda kikuje. Na ndiposa unatakiwa ufanye kitu kinaitwa positioning and attachment, good positioning and attachment. Kumkapata mtoto na kumweka vizuri kwenye titi. Kwa sababu kuna venye unamweka titi linaanza kugeuza color, ile nipple modhia inaanza kuwa red. Alafu kisha inaanza kukatika, inatoa uzaa. Ingine inatoa hata damu. Kwa hivyo unakuta mama hata anyonyesha lile titi, anaanza kunyonyesha limoja. Kwa hivyo kuna njia unaweza kufanya usifikie hapo pakuwa na uchungu wakati unanyonyesha. Kumkapata mtoto vizuri na kumweka vizuri kwa titi. Labda tungekuwa pale mahali
Kwenye hospitali ungeweza kufunza jinsi ya kumpakata mtoto na kumnyonyesha vizuri.
Yes.
Kwa hivyo kuna njia ambazo mnafunza kina mama.
Yes, labda tu nijaribu kuelezea ijapokuwa sina mtoto. Unajua ukiwekelea mtoto kwa mapaja alafu una
Unakaribia.
Unakaribia hivi wewe mwenyewe. Mtoto unatakiwa aletwe kwa matiti kabisa. Kichwa ikikiwe hapa na mama ashike makalio ya mtoto, ampindue mtoto, tumbo ya mtoto na mama ziangaliane, na kisha mama ambebee matiti mtoto vizuri. Wakati mtoto amefungua mdomo, kwa ajili ukishampindua reflex inakuwa anataka tu kunyonya. So mama akimfinyilia tu kwa titi hivi, ile uchungu haitakuwemo na hiyo cracking haitakuwa, mastitis haitakuwa. Yes.
Kuna nadhani umeguzia, lakini pia kuna watu ambao wanasema matiti yanajaa, ametoka kumnyonyesha mtoto lakini ana maziwa mengi. Hapo huu mama tunamsaidia vipi?
Yeah, and especially wakati amezaa ametoka hospitalini, huanga wako na hiyo changamoto, maziwa inakuwa mingi kwa sababu tumbo ya mtoto bado haijaanza kupokea maziwa mengi, na pia ule umri ako na wiki moja, wiki mbili. Kwa hivyo maziwa inakuwa mengi kwa vile anakunywa sana, anakula sana. So hapo tunamsaidia hivi, atakuwa na kikombe chake akamulie chini, hiyo itabidi tu atupe. Hiyo haina shortcut kwa sababu mtoto hamalizi. Itabidi akamulie chini akiyatupa yale maziwa, kwa sababu anaweza patwa na ngai. Zingine inampatia kusikia kama ako na malaria. Yeah.
Kwa sababu yamejaa sana, amebeba.
Yamejaa sana, amebeba.
Na ile wakati mama labda mifereji ya maziwa imefunga, ndio mama ana maziwa lakini maziwa hayatoki, mifereji imefunga hapo.
Yeah. Hakuna kitu kinaitwa mifereji kufunga.
Iliyoziba ama kuziba.
Wacha nifanye correction. Saa hizi kabla sijakuja hapa, kuna mama alikuwa na flat nipples. So hiyo huanga tunatumia syringe. Unakata hivi syringe sababu mtoto hawezi nyonya. Iko flat, haina ile nipple. So huanga tunachukua syringe ile ya kawaida tunaikata, alafu kuna vile tunamsaidia kuvuta ile nipple itokezee, mtoto aweze kunyonya. Yeah. Otherwise katika nipples hakuna vile zinaziba. So long as mtoto akizaliwa ameshika ile matiti mara moja na ameanza kunyonya, anafungua. Kadiri anavyoendelea kunyonya, anafungua zile holes. Yeah, anafungua zile mashimo, maziwa inatoka kwa wepesi. Yes.
Je, kuna vitu ambavyo vinaweza kumpelekea mama kwa kawaida, labda amezaa vizuri, hakufanyiwa upasuaji, alizaa kwa njia asili, amempata mtoto, alikuwa na maziwa lakini maziwa yakaanza kupungua. Je, kuna vitu ambavyo zinaweza kupelekea kiwango cha maziwa mama kuanza kupungua tu pekee? Anakula vizuri, anamnyonyesha mtoto lakini kiwango cha maziwa kinapungua.
Yeah. Hiyo ni kweli kabisa. Mama akiwa na stress, maziwa huanga inapungua. Inakuwa very automatic maziwa kupungua. Na kile ambacho kinaweza saidia mama wakati amempata mtoto wake, ile bonding tumeongea juu yake. Wakati anamshika mtoto, atoe mawazo yake mazingira yake, amwangalie yule mtoto. Ile bonding na ile furaha na ile amani na utulivu na furaha ya kumuona mtoto huanga inafanya maziwa ikuje kwa wingi na kusahaulisha mama mazingira yake ya shida. Kwa hivyo mama, wakati unaponyonyesha mtoto, hakikisha hautaanza kuchonga viazi, unafagia na unatumana kule nje. Acha vyote, concentration yako kwa huo muda, hizo dakika chache, iwe ni mtoto wako, ili ile flow pamoja na mazingira yako ni mazito, mafikara ndiyo hayo. Unapomwangalia mtoto wako hivi na mshike vizuri, maziwa brain huanga inaachilia. Mama anapata maziwa ya kutosha. Yes.
Kwa hivyo msongo wa mawazo ni kitu kimoja ambacho kinapelekea mama kukosa maziwa.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kuna hii hali ambayo inaweza kujitokeza baada ya mama kujifungua ambayo inahusiana kidogo na msongo wa mawazo. Postpartum depression kwa lugha ya Kiingereza.
Yes.
Hiyo pia mnasaidia mama aje?
In most cases, mama akishajifungua huanga ni lazima akuwe na mwingine wa kumsaidia. Kama ni kule nyumbani ama kama wengine huanga wanazidiwa mpaka wanalazwa kwa ward. So inabidi mtoto awekwe NBU nursery, awekwe newborn unit. Kitambo yule mama akuwe stable kutokana na ile hiyo shida ya mawazo. Yes, hiyo depression huanga inawashika.
Kwa hivyo hapo ni usaidizi wa madaktari na pia jamii pia ije imsaidie yule mama.
Yes.
Tunapokaribia kumaliza, niulize, je, mama pale anapoendelea kumnyonyesha mtoto kwa kila siku anahakikisha kwamba analenga kumnyonyesha kwa angalau miezi 6. Je, kuna dalili za hatari ambazo akiziona kwenye maziwa, kwenye titi lake anafaa kufika hospitali? Kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa dalili za hatari, labda maziwa, rangi ya maziwa imebadilika, ama kuna vitu za hatari ambazo zinaweza kujitokeza kwenye wakati kipindi cha kumnyonyesha mtoto?
Wakati mama ananyonyesha mtoto alafu aanze kusikia uchungu mwingi na aanze kuona nipple inaanza kuwa red, na baada ya kuwa red inaanza nyekundu, inaanza kukatika, na ni kama iko na ile dalili ya uzaa, anatakiwa akuje ili tumtibu haraka aweze kuendelea na kunyonyesha lile titi, kwa sababu huanga ako na uchungu mwingi sana. Na yule mtoto kabla ya miezi 6 hawezi shibishwa na titi moja. Yes.
Inalazimu. Kwa hivyo kila titi linatoa maziwa yake ya kutosha.
Yes. Kila titi linatakiwa litoe maziwa yake ya kutosha. Kwa sababu akinyonyesha hili matiti inatoka kwa wingi. Akienda kwa lile lingine production ama utoaji wa maziwa unakuwa kwa wingi. Otherwise asiponyonyesha hili lingine inaendelea kukauka, wanga inatoa kidogo, hata inaweza kaa ni kama inapotea, inatoa kidogo. Kwa hivyo ni hili titi inaitwa nini? Wamu awamu, yes, Awamu, yes, unanyonyesha hii awamu nyingine unaenda kwa lile lingine.
Awamu moja.
Yes.
Sasa niulize, kama mama anamnyonyesha mtoto wake vizuri, ana maziwa ya kutosha kwenye matiti yake, lakini bado uzito wa mtoto huongezeki, pale kuna shida gani ama anafaa kufanya nini?
Napenda kukuuliza swali kabla sija kujibu. Ni kipindi hicho cha miezi 6 unamaanisha?
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo miezi 6.
Okay, sawa. Mtoto anatakiwa kila siku kama ni kuongeza kilo katikati ya 30 grams, 10 grams to 30 grams. Mtoto akizaliwa anatakiwa anaongeza kilo hivyo Especially wale sana sana hao ni wale wako labda NBU.
Kila siku.
Lakini kwa nyumbani unajua mama mpaka afike mwezi moja.
Kweli.
Yes. Sasa nimeongelea wale wako hospitalini kwa sababu labda mama alikuwa na shida 10 to 30 grams. Lakini mama ambaye ako nyumbani akipeleka mtoto wake na ipatikane kwamba hajaongeza vile inavyostahili, tutaangalia kama mama anakula, ana chakula cha kutosha cha kumsaidia apate maziwa, ama labda mtoto anaweza kuwa ni mgonjwa, ama pia mama anaweza kuwa kuna mambo mengi yanamzunguka, msongo wa mawazo. Tutapenya zaidi tujue ni nini kinachosababisha. Yes. Kwa sababu unless mtoto ni mgonjwa, mtoto akiwa mgonjwa kunaweza kuwa na upungufu wa kuongeza uzito. Na kama iko hivyo mtoto atatibiwa ili ile hali ya kunyonya iweze kurudi. Kwa sababu in most cases kama mtoto ako na joto ni mgonjwa, saa ingine hawezi nyonya vizuri. Kwa hivyo anaweza punguza kwa ajili ya hiyo. Yeah.
Na tunakaribia kumalizia, lakini kuna swala ambalo ulikuwa umeguzia wakati mtoto anaendelea kukua kati ya hiki kipindi cha miezi 6, tayari anaendelea kukua na pia meno yanaanza kujitokeza. Kuna baadhi ya jamii ambazo zinajaribu kupasua ufizi kwa sababu wanaona mtoto anahisi ni kama anawashwa sana, analialia kidogo, lakini umesema kuna hatari kwa kuvuja ule ufizi. Kuna wengine umesema wanatumia vifaa buntu kuweza kumsaidia mtoto. Unapendekeza nini?
Okay. Wakati mtoto anafika miezi 4, 5, hapo hivyo akielekea 6, wamama wengi huamini meno inaanza, na si wamama wanaamini, hivyo ndivyo ilivyo. Unakuta meno inapotaka kutoka, mtoto anakuwa very uncomfortable, mtoto anajihisi hayuko comfortable, anataka kujikuna, analete vidole, mikono Anailete huku. So katika hali kama hiyo, wamama wengi huanga wanachukua hiyo ni tofauti na ile umeniuliza. Nitajibu ile ulikuwa umeniuliza.
Sawa.
Wakati sasa meno inataka kutokea, wanachukua gum scrubbing, wanafanya gum scrubbing. Unaona wengine wanachukua yati, hiyo inaitwa soda, inaitwa magadi soda, kusugua ili kwamba meno iweze kutokea. Wengine wanachukua majani, wengine wanachukua jiti ya kibiriti, kichwa ya kiberiti wanasugua. Na hizo vitu zote huanga zinaleta infection, kwa sababu wanaposugua zinaleta vidonda na mtoto anashindwa kunyonya. Kwa hivyo kule kunyonya kunakuwa interfered with, mtoto anaanza kugonjeka, anapatwa na joto. Yes, kwa sababu haifai kusugua. Na wengine wananunua soda mint, wengine wananunua Ashton za hospitali kwa chemist, na hizo nini mtoto akimeza ni chemical na si mzuri kwa afya ya mtoto. Kwa hivyo hizo vitu havitakiwi. Kuna hii nyingine ambapo mtoto amezaliwa, baada ya wiki ya kwanza mtoto anapata pupu ya green, and especially first, second and third day. Mtoto kabla apate maziwa anyonye, tumbo ya mtoto ipate maziwa ya kutosha. Kuna watoto asilimia kubwa huanga wanapata hiyo kapupu ka green ambako kanakaa kama kamekatika katika hivi. Haimaanishi kwamba mtoto wako ni mgonjwa ama tumbo yake iko na shida. Inamaanisha kwamba mtoto wako hajanyonya kushiba. Kadiri ukiendelea kumnyonyesha, tumbo yake ipokee maziwa ya kutosha, pupu yake itabadilika na ilete rangi ya yellowish inayofanana na maziwa ambayo amenyonya. Kwa hivyo, wamama, nataka kuwahamasisha hivi, tuache kutoa watoto meno wakati tunaona hiyo green. Wamama wanatumia visu, wengine wanatumia screw, wengine wanatumia sindano, wengine wanatumia misumari kung'oa ile meno. Na tumeona watoto wengi sana wakija hospitali wakiwa na vidonda kwa mdomo, infection, joto, figo zinakuwa hata na shida. Wengine wanakuwa referred Kenyatta kwa sababu zile vitu vimetumiwa ni vichafu, alafu mtoto anakuwa na vidonda, hawezi nyonya tena. Hilo is not a good practice. Hiyo sio vizuri kufanyia mtoto hivyo. Yes.
Naam, asante sana. Hapo ndipo muda umetupa kisogo, lakini nikupe uweze kumwambia mtazamaji neno la mwisho. Nikupe dakika 1 kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji.
Yes. Yeah. Neno la mwisho nataka kukuambia mtazamaji. Yeah. Na ningetaka upokee hii habari. Ni vizuri sana tunyonyeshe watoto miezi 6 ili watoto wakuwe na msingi mzuri wa maisha na watoto waache kushikwa na magonjwa ya mapema mapema ambayo haistahili kuwapata, kulazwa, magonjwa kama hiyo haitakuwa sehemu yetu, na mtoto utakuwa umemwekea msingi mzuri wa maisha yake siku za zijazo. Yes.
Na pia hamasisho pia na wito pia ni kwa waajiri na kampuni ili ziweze kutenga sehemu maalum ya kumpa mama nafasi ya kuweza kumnyonyesha mtoto wake, ama pia hata kukamua kuweza kumsaidia mama kuweza kunyonyesha kwa miezi 6. Maana asipofanya hivyo tuko na hatari kwamba huyu mtoto anaweza kuugua, anaweza pia hata kuaga, na anaweza pia hata akiendelea kukua anaweza kuachwa nyuma kidogo, kwa sababu maziwa ya mama yana virutubishi muhimu sana kwenye mwili wa mtoto. Mtazamaji, kipindi hewani kimekuwa Afya Bora. Hii leo tumekuelimisha kuhusiana na umuhimu wa unyonyeshaji, na mgeni wangu hii leo amekuwa mtaalamu wa lishe bora Charity Paul, ambaye anafanya kazi kwenye hospitali ya Machakos Level 5. Hadi wiki ijayo, mtazamaji, majaliwa, kwenye kipindi cha Afya Bora siku ya Alhamisi. Umekuwa nami Faith Ndeto. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema.